Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Tulipokuwa mle bungeni mle, wabunge wa kanda ya Ziwa wote walilalamika na wakasema kwamba kuna watu ambao wamepigwa, wamedhulumiwa, wameumizwa, wameuawa. Ilifikia mpaka dakika hiyo ya kwamba kuna watu wameuawa, kuna watu wamepigwa, kuna watu wamedhulumiwa sana, kuna watu wamechomewa mitumbwi yao, kuna watu wamechomewa boti zao. Mimi mheshimiwa niseme kwamba kanuni na sheria ya uvuvi zinavyoelekeza ndizo zinataka hivyo kwamba ukikamatwa mtumbwi unataifishwa na serikali itaamua aidha iuze au iuteketeze. Ukikamatwa pikipiki imepakia samaki ambao ni haramu, pikipiki ile inataifishwa na serikali. Ikikutwa gari imebeba, gari lile linataifishwa na serikali. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni zetu za uvuvi za mwaka 2009 ambazo zinaruhusu kufanya hivyo. Lakini mimi narudia tena kusema, mimi nilivyokaa kuandaa hii timu na wizara yangu, tuliogopa sana lile jambo. Tukasema tukienda kwenye kutaifisha, tukienda kwenye kuchoma zana ambazo zenyewe sio haramu, tutawafilisi wananchi wetu, na hata watakapoacha uvuvi haramu watakuwa hawana dhana za kufanyia kazi. Tuende na faini tu. Kwa hiyo ndio maelekezo ambayo yalitolewa kwa watendaji wote kwamba ni faini tu. Tukimkuta mtu tunamtoza faini. Tukimkuta mtu tunamtoza faini. Mahala ambapo tulienda kutaifisha ni mahala ambapo unakuta labda pikipiki imetelekezwa, wamekimbia, imeachwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye lile zoezi la kuteketeza. Sasa kuna kesi ambazo za kuchomwa kwa ambazo zilizungumzwa za mzee za Profesa Muhongo. Sisi mara nyingi tumeongea sana kumfuatilia Mheshimiwa Muhongo, kumuuliza mheshimiwa ni wapi sisi tuende ili tujue, kwanza tujue huyo afisa kwa nini alifanya hivyo, kulikuwa na mazingira gani. Hatujawahi mpaka leo kupewa eneo hilo, kitongoji, kwa sababu mbunge lazima anajua kitongoji chake, mbunge anakijua kijiji chake, mbunge ana maafisa ambao wako kwenye eneo lake. Hata maafisa wetu walioshiriki mpaka kufanya hilo teketezo lazima wako pale na wanafahamika, ili sisi tuweze kuchukua hatua dhidi ya watendaji hao. Hatukuwahi kupewa orodha hiyo wala kuambiwa eneo hilo. Lakini wewe ni shahidi, wabunge walivyozungumza ndani ya bunge, mimi nilisema kwamba naomba wabunge wote wenye malalamiko, aidha ndani ya bunge wameshindwa kusema kwamba ni eneo gani, ni sehemu gani, ni nani, kwa sababu hata kama ni mtoto kafariki au kauawa, kama jina lake halijulikani, lakini jina la mama yake litajulikana, na jina la kitongoji litajulikana, na jina la mwenyekiti wa kijiji litajulikana, na kamati za ulinzi na usalama zilizoko kwenye eneo hilo, kwa maana ya wilaya husika. Hawezi kufa mtu mkuu wa wilaya wa eneo hilo ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na yeye asifahamu. Nikawataka, nikawaomba, na wewe ukasema nataka na kamati yenyewe iwepo. Tena mimi nilikuomba wewe, tukasema na kamati nzima iwepo. Kamati nzima ya kilimo, mifugo na maji ilikuwepo. Wabunge wale walikuja mbele ya kikao hicho cha kamati ili waweze kutuambia, mpaka hata wale waliosema kuna watu wameuawa hawakuweza kutaja eneo lolote la mtu aliyeuawa. Hakuweza kutaja jina lolote hata kwa maandishi, kwa kutamka ndani ya kikao, hata kwa maandishi ni nani kauawa, nani kapigwa, nani kadhulumiwa, nani katendewa kinyume cha sheria. Hawakuweza kusema. Sasa na sisi ndio maana tunakaa kama wizara tunasema kwamba hatuwezi sisi kuwa front tukasema kwamba hakuna jambo hilo limefanyika. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu ni kweli watu wameenda, wako kwenye visiwa kule wanafanya kazi kule. Huwezi ukajigarantii wewe waziri kwamba mambo mabaya hayajafanyika, wala katibu mkuu wala mkurugenzi, huwezi kujigarantii. Lakini ukipewa taarifa, unaenda kwenye eneo la tukio, unalifanyia tathmini, unajua kama kuna makosa yamefanyika na hatua zinachukuliwa. Kwanza wanaiona hii kazi ya udhibiti wa rasilimali hii kama sio ya kwao, lakini mbaya zaidi ni kwamba wao ni wahusika wakubwa wa Wahusika wakubwa wa shughuli hii ya uvuvi haramu, aidha kwa kufeva watu, aidha kwa kupewa pesa, na kwa kushiriki wenyewe moja kwa moja. Na kwa kushiriki wenyewe moja kwa moja. Sasa sisi tutakachofanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hii orodha mmekuwa mkiomba sana, hii orodha ya wanaoshiriki kwenye uvuvi haramu ambao tulishawataja kwa orodha kwamba wapo wenye viti, wapo madiwani, wapo wenye viti wa vitongoji, wapo wa vijiji, wapo watendaji wa vijiji, wapo watendaji wa kata, wapo watendaji wa tarafa, wapo polisi, wapo madiwani, wapo wenye viti wa halmashauri, wapo baadhi ya wabunge, wapo viongozi wengi. Na orodha kwa kweli tunayo. Na hiyo orodha tulishakwisha ipeleka kwenye vyombo vya usalama kwa ajili ya kuchukua hatua dhidi ya viongozi hao.